Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambao wana bahati ya nyimbo zao kuvuka mipaka ya Tanzania, yani zinaenda nje ya nchi ya Tanzania, lakini pia nje ya Afrika ya Mashariki, na zinachukuaga muda kidogo watu kuzielewa mpaka mwenyewe anashangaa. Mara ya kwanza ilikuwa ni Chuchumaa ambapo ilifanya vizuri kwenye mataifa mbalimbali huko, lakini ni mara baada ya muda kupita na akasema kwamba atakuja na remix ya Chuchumaa, lakini this time around Tetema ndio inafanya vizuri kwenye baadhi ya sehemu za West Africa, na yeye mwenyewe imemshangaza mpaka anajiuliza, S2KIZZY wewe una dawa au imekuwaje ndugu yangu? Mbona kama ngoma imetoka muda mrefu alafu sasa hivi ndio inafanya vizuri, alafu sio tu kufanya vizuri, inafanya vizuri West Africa sana sana. Hii imekaaje kitaalam? Hawezi kusema labda atakuja na remix ya Tetema kwa sababu Tetema tayari ashatupatia remix kadhaa, ikiwepo ile ya Maluma ambayo ilimpa mashavu makubwa sana Rayvanny, lakini pia Maluma mwenyewe ni moja kati ya ngoma ambazo akipanda stage lazima aitumie, na mara kadhaa watu wamekuwa wakisema kwamba Rayvanny ame-earn pesa kidogo kuliko hata Maluma ambaye ameshirikishwa kwenye hiyo remix ya ngoma ya Tetema. Sasa watu bado wako njia panda, je, mshikaji alilipwa pesa yake yote au imekuwaje? Lakini hiyo sio issue ilionleta. Kitu kilichonileta ni kwamba Rayvanny mwenyewe mmiliki wa ngoma anaona kama vipi, mbona kama ngoma imetoka mwaka jana lakini sasa hivi watu ndo wanaisikiliza sana au ina trend sana. So kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameweka maneno yanayosomeka hivi: huu wimbo wa Tetema ni kama umetoka jana, yani akacheka, anasema imagine una trend Africa, especially West Africa. Oya S2KIZZY una dawa au? Anauliza huko anacheka, na haja promise kuja na remix kwa sababu kama nilivyokuambia ina remix kibao, lakini pia sasa hivi yuko kupromote ngoma zake ambazo zinapatikana kwenye album yake ya Flowers 3, na tayari bado haijatoka hiyo album yenyewe. Aishatangaza orodha ya ngoma ambazo zinapatikana kwenye album, lakini pia bado anauliza mashabiki zake lini aitoe album, ila bado wakati anaendelea kupromote ngoma ambazo amezitoa na ngoma ambazo zitapatikana kwenye album yake, anakutana na ufanyaji vizuri wa ngoma yake ya Tetema. Sasa ndo anajiuliza, ndugu yetu S2KIZZY, wewe una dawa au imekuwaje? S2KIZZY mwenyewe sasa hivi ashikiki, anafanya kazi yake, yani ukitaka S2KIZZY akutengenezee beat, unajua Ramadhani ishapita na haya mambo alisema ataanza kuyafanya baada ya Ramadhani. Ni kwamba ngoma moja anaifanya kwa milioni 4,500,000. So kama atataka kufanya another remix na hiyo ya hiyo ngoma yake ya Tetema, it means atatoa hiyo pesa, lakini yeye yuko na fedha bana. Rayvanny sikajipata si CEO yule. Basi anaweza kuafford, lakini ndio hivyo anatakiwa atoe milioni 4,500,000 ili wafanye hiyo remix. Na mimi ningemshauri tu kwamba hiyo remix akafanye na msanii ambaye anapendwa zaidi West. Sasa sijui ni nani hapo atamchukua, sijui Davido, sijui Burna Boy, sijui Wizkid, sijui Asake, I don't know, lakini mtu yeyote ambaye anafanya vizuri ukanda ule akamchukua akampa hiyo remix, basi inaweza ikamsaidia zaidi na zaidi kujipush mwenyewe, kupush muziki wake, lakini pia Tetema kuendelea kuwa icon kwenye muziki wake. Yani Tetema inasimama kama ngoma moja iliyoenda kweli kweli kutoka kwa Rayvanny. So yeah, Rayvanny mwenyewe anashangaa kwamba hii inawezekanaje ngoma imetoka mwaka jana inakuja kufanya vizuri sasa hivi. Huenda Rayvanny muziki wake unahitaji muda kidogo ili uweze kujipata, kwa sababu ukianza kuangalia Tetema, Chuchumaa, sijui wengine wanasema Chuchuma, ni ngoma fulani ambazo zilijipata wakati zimetoka zikatulia, alafu zikaja kutrend tena mtandaoni, hasa hasa TikTok. So yeah, Rayvanny ana kila sababu ya kusema yeye ni king wa TikTok. Hii nimesema tu, hajawahi kusema ila mimi ndo nimesema. So yeah, Rayvanny na ngoma yake ya Tetema bado anajiuliza producer alifanya nini mpaka ngoma inafanya vizuri. So yeah, Rayvanny bado anashangaa producer alifanya nini kwenye hii ngoma. Ana dawa au wewe S2KIZZY inakuaje? Drop your comments kama na wewe Tetema ni moja kati ya ngoma ambazo zinakukosha sana kutoka kwa Rayvanny, Vanny Boy. Au una ngoma gani ambayo unaipenda kutoka kwa Rayvanny? Drop your comment. Mimi naitwa Sarafina Jerry bana. Yes, mimi ni Bintu Jerry, and just like that I'm done. Bye.